Impunity must end. Nobody is above the law. Impunity must end. Na mimi nataka niambie viongozi ambao wako hapa, even when Uhuru was the president, hata kwangu the police came to look for firearms. They even came and said, "Let me see whether you are properly licensed," because I was not above the law. We all must respect the law. Na kile kinafanyika katika Kenya hii is because people have realized that Mheshimiwa William Ruto has put in place a plan, a plan that has now received international recognition. Ukipata kwamba IMF na World Bank na wengine wanasema we endorse this plan, it means he is on the right track for reviving the economy of this country. Sasa wale wanaona kwamba wivu umeingia. Sasa mbinu zao ni kujaribu kuleta fujo ili watoe macho na fikira za Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mambo ya kufufua uchumi, aangalie kule kwengine. They want to distract a recovery process. We should not allow this to take root. Uhuru na serikali yake waliwacha madeni makubwa sana. Hawakuwacha nafasi ya mikopo mingi kule nje. Sasa wewe unachochea watu wanaenda kotini wapi ati wafunge resources za serikali. Ladies and gentlemen, ukifunga resource ya serikali, sasa appropriation bill itakuwa namna gani? Baadaye unataka mshahara itoke wapi? Baadaye unataka pesa za kujenga barabara zitoke wapi? Baadaye unataka mshahara wa security agencies zitoke wapi? Kwa hivyo hawa jamaa, their time is past and everybody must follow the law. And we have a responsibility to grow the economy. All of us, including those who are part of putting us in the mess. The President of Kenya is William Samoei Ruto. He has the mandate of the people of Kenya. And nobody is above the law. Nobody. And impunity must end. And the person to lead us to the end of impunity is none other than William Samoei Ruto. We stand firmly with him, we work with him, so that nobody thinks that they can move in any part of this country, destroy people's properties, maim other children, disrupt trade between Kenya, which is an artery for trade in the East African community. You try to block it. What do you want to achieve? What is your grudge with Uganda? What is your grudge with Tanzania? So that you are blocking the artery that is feeding those people in business. What is your grudge with DRC Congo? These are the messages and these are the things we need to ask our people and say it is not possible that we can grow our country through impunity. When you lose an election, go home. Wait for the next round and sell your agenda at that time. But don't make it look like that we owe it to you. How much blood do you want taken from Kenyan people? That is why I use the terminology political vampires. How much blood do you want spilt From the Kenyan people for you to be satisfied? It is time for all of us from every village, from here Etago to Mululu to Kapenguria, to say no. Enough is enough. Ndugu na dada, tusimame tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya aje atuhutubie na atusaidie kwa mpango wa leo. Asante sana. Thank you, Your Excellency.
Hey, abantu ba Mintombo ya More. Haya, tuketi. Waheshimiwa viongozi wote, ndugu wananchi, kina mama, wazee, vijana wa hapa South Mugirango, hamjambo? Hamjambo tena. Abantu ba Mintombo ya More. Mbuyamore naende. Mbuyamore mwenzi. Nyasaye no muya. Chinga kichonzi. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Hey. Yaani hii dunia yote imekuja. Hivi ndivyo mmejipanga? Naona mko chonjo sana. Wacha nichukue nafasi hii ndugu zangu watu wa South Mugirango hapa Kisii. Nimshukuru Mungu sana kwa kutupatia nafasi tufike hapa. Pia niwashukuru. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa South Mugirango. Niwaambie watu wa South Mugirango, nilikuja hapa nikaomba kura zenu, tukaomba na huyu muungwana wenu Silvanus na sisi wote, nyinyi mkawa watu wangwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu akatubarikia tukapata ushindi. Mimi nataka niseme asante sana watu wa South Mugirango.